Naam, swali jingine linasema tumeambiwa tuoe wake tunaopenda wawili, watatu au wanne tu, na kama hatuwezi kufanya uadilifu mmoja tu, au tujitosheleze na tuliowamiliki kwa mikono yetu ya kulia. Nauliza swali, hawa mikono yetu ya kulia imewamiliki ni kina nani? Hapa ndipo sielewi, nisaidie. Waliomilikiwa na mikono ya kulia asili yake ni wale wanawake watumwa ambao kwamba mtu anawamiliki wanawake watumwa, akitaka wale anawafanya masuria wake kufanya, yani unakuwa mwenyewe unawaoa wale, umefahamu eh? Kuoa kwao ni kwamba baada ya kuwa nao katika miliki yako, basi ikiwa unakusudia kutaka kuingilia, wanafanya istibra ya hedhi, wanakaa hedhi mbili eda yao, maana hedhi mbili, wanakaa hedhi ya kwanza alafu ya pili, na baada hapo unaingilia na unashuhudisha. Wengine wanasema unashuhudisha wakati ndio unafanya tendo la ndoa, unakuwa watu wako nje huko kwenye pazia, umeweka huko kwenye pazia, huku ndio unatoa habari, bwana kushuhudishia ni kama sasa hivi ni suria wangu. Wengine wanasema hivyo, na wengine wanasema hakuna ubaya kushuhudisha baadaye, yani baada ya kuwa kushamfanya wewe kushamuingilia, kushakuwa unafanya suri yako, ndio kwenda kushuhudisha kwamba huyu sasa hivi ni suri yangu. Kwa hivyo watoto kuzaliwa watoto wako, tukijaliwa kama utaruzukiwa watoto watakuwa watoto wako, yani mwenyewe. Umefahamiana eh? Kwa hivyo ni hivyo yani. Hawa hakuna tena kwamba baada ya kuwamiliki hakuna tena kwamba watafute wali wake ya kuozesha nini a. Wale ambao kwamba mnawamiliki ni watu ambao kwamba walikuwa watumwa, mara nyingi walikuwa ni mateka katika vita vya Kiislamu vile, umetekwa wale wanawake, wameshindwa wanaume na wanawake wamechukua, umetekwa wale, basi inakuwa wanafanya masuria. Umefahamu? Kwa hivyo wale inakuwa tena mtu anachukua anaolewa, kuolewa kwao ndio hivyo yani, wewe umemiliki kwa au hali kadhalika kama alikuwa ni mtumwa kwa asili ukamnunua. Kwa hivyo mambo kwa leo tena inakuwa tabu kuwapata, yapo tena takriban. Kwa hivyo ikiwa ni mtumwa wako asili mwenyewe unashuhudisha kwamba huyu sasa hivi namfanyia suria wangu, mfahamiana. Kwa hivyo unakuwa unamuingilia kama mke wako tena. Hawa ndio ambao kwamba wamemilikiwa na mikono yenu ya kuume kama zilivyokuja katika aya tofauti. Wallahu tabaraka taala a'lamu wa ahkam. Lakini hii masala ya hedhi, wengine wanasema hedhi mbili ndio kauli zaidi, wengine wanasema hedhi moja inatosha, yani utasubiri apate hedhi moja ndio halafu mwingilie yani. Wengine wanasema hivyo. Na hali kadhalika kama hapati hedhi, wengine wanasema siku 45 na kauli ya chini, na kuna kauli chini hapo, na wengine wanasema siku 20 zinatosha kama hapati hedhi tena. Wallahu tabaraka taala a'lamu wa ahkam.